Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana kwa kipindi hiki ni kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa ya Isaac Tenge pamoja na Bibi Juliet, mama mwenye umri wa miaka 49. Of course tuliweza kusikia kauli ya Isaac, alisema amefukuzwa na ule mama. By the way akasema yule mama alimfumania mara tatu. Hii ni story ambayo imekuwa kubwa sana, lakini pia hata huyo mama na yeye ameweza kuongea kwa upande wake, yeye ameweza kufunguka mambo mengi sana ambayo yanamhusu IZ. Tukasema no, acha tumtafute IZ aweze kutuambia nini kinaendelea. Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Kwema?
Kwema tu.
Mambo yanaenda
Namshukuru Mungu.
sawa. Ulifukuzwa nyumbani kwa mama. Maisha yako kutokea siku ambayo umeachana na mkeo mpaka leo, maisha yakoje?
Namshukuru Mungu niko hai, japokuwa mimi sio mtu ambaye, yani mimi sipendagi kuongea uongo. Mimi napenda niongee kitu ambacho kiko real bro, umeona. Maisha yangu kiufupi sio mazuri. Kwa sababu kuna maisha ambayo nilikuwa nimeshazoea kuyafanya kwa nikiwa na yule mama, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye biashara zake. Umeona, sasa hivi nimetoka, ina maana sina ajira. Alafu nimekuja mtaani kuanza moja nikiwa sina kazi, sina kitu chochote kile ambacho kinaweza kaniongoza kwenye maisha yangu. Kwa hiyo kiufupi maisha sio hayajawa mazuri bado. Yeah.
Unasema maisha hayajawa mazuri. Kwenye upande upi maisha hayajawa mazuri?
Kwenye kila kitu maisha hayajawa mazuri kwa sababu kila kitu changu kimesimama sasa hivi. Yeah, kila kitu changu kimesimama. Kuzingatia naishi kwa rafiki yangu, sina kazi, kwa sometimes mpaka hata hela ya kula sometimes kuipata inakuwa ni shida. Issue zangu za muziki zimesimama kutokana na kwamba nilikuwa nafanya muziki, nilikuwa nachukua hela kwenye biashara za yule mama. Unaona vizuri? Kwa kila kitu kimesimama. Mimi sio mwongo bro, mimi ni mtu ambaye napenda kuongea ukweli. Yeah.
Sawa. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamefurahishwa na kitendo cha nyinyi wawili kuachana, lakini pia kuna baadhi ya mashabiki ambao hawajafurahia, wanaona kwamba haikutakiwa muachane. Una neno gani kwao?
Unajua kuna maisha ya mtandaoni na kuna maisha ya private, si ndio hivyo? Kwenye maisha yangu mimi siwezi kuishi kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Naishi kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu na kuhakikisha mambo yangu yanakamilika. Mimi ndo nilikuwa najua matatizo ambayo nilikuwa napata kwa ule mama. Niliongea vitu vichache na hata hivyo vipo vitu vingi. Kwa hiyo ningeendelea kukaa naye yangetokea mengi, ingepelekea paka maamuzi mabaya kufanyika. Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kumove kwake, na yeye mwenyewe alikuwa aishakuwa na maamuzi ya maamuzi na ya mimi nitoke kwake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba niangalie mashabiki zangu au nini, hapana. Naangalia kwanza maisha yangu yakae kwenye usalama. Yeah.
Sawa. Nasikia mama amepaniki sana.
Mama amepaniki kutokana kwamba mimi nazungumza kitu cha ukweli. Kwa hiyo anahisi kama namdhalilisha yeye, lakini mimi nazungumza kitu ambacho ni cha kweli.
Sawa. Bwana mama amezunguka sehemu mbalimbali, ameweza kuongea maneno mengi ambayo kwa upande wake ameongea kile ambacho kinamhusu yeye. Kwanza umesikia alichokisema?
Mimi unajua mtandaoni sasa hivi siingii sana kwa sababu simu yangu sina simu kubwa. Simu yangu kubwa ndio hiyo aliipasua, umeona. Kwa hiyo sometimes napata tu maneno kutoka kwa watu, wananiambia tu bana hizi tumesikia 1 2 3 basi. Yeah.
Sawa. Mama anasema ulimtukana mara ya mwisho.
Sijawahi kumtukana. Ila ulitokea ugomvi na yeye ndio alikuwa ananitolea kashfa mimi. Na mashuhuda wapo.
Mama anasema ulimdhalilisha.
Sijawahi kumdhalilisha, ila yeye ndo alinizalisha mimi baada ya kumleta mwanaume nyumbani kwetu.
Mama anasema kitendo cha wewe kusema umemfumania mara tatu kimemuumiza na ana mpango wa kwenda kufungua kesi.
Aende akafungue, aende akafungue. Yeah, aende tu akafungue. Kwa hiyo ni vibaya kuongea ukweli? Mimi simeongea ukweli. Aende akafungue kesi. Yeah.
Sawa. Kingine mama anasema ule ulikuwa mpango, haikuwa ndoa halisi.
Hiyo amesema yeye, na ndo mara kwanza nasikia hivi. Na kama ilikuwa mpango, haikuwa ndoa halisi, sawa, anajua na maisha yake. Na sasa hivi sema si niko tayari kuvizungumzia hivyo vitu sana bro.
Yeah, lakini kama ilikuwa sijui nini anajua yeye, ila kuna siku mimi ndakaa nitaongea. Unajua nikwambie kitu bro, ukiwa mtu mzima lazima uishi kwenye utu uzima. Mtu mzima kurupukagi tu katika kuongea ongea vitu ambavyo havina msingi. Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua kitu kilicho cha kweli na kitu kilichokuwa cha uongo. Sio, unaelewa vizuri. Wewe kwenda kuongea uongo kwenye jamii ina maana umedharau ile jamii. Yaani unaona bro, wewe kutoka kwako ukija kuniambia uongo ina maana umeniona mimi mtoto mdogo sasa unaweza ukaniongopea. Watanzania wana akili bro. Interview zote zilizozifanya mimi naambiwa na watu kwamba IZ hamna comment ambayo kila mtu amemwamini yule mama. Kila mtu alishuhudia ndoa na kila mtu alikuwa anajua maisha yangu na yule mama, au sio? Kwa ameongea uongo. Watanzania sio wajinga, wameona, wamejua kabisa huu ni uongo na wamemwambia kabisa bana, unachotuambia ni uongo. Kwa hiyo mimi na si Watanzania wawe makini sana na kauli zinazotoka. Umeona? Kwa nini hakusema mara ya kwanza kwamba ni hivi na hivi kama ilikuwa hivyo kweli? Ila baada ya ndoa yetu kuvunjika, baada ya mimi na yeye kufukuzana, ndo anakuja kuongea hivyo. Ache uongo, ashakuwa mtu mzima yule pale. Ana miaka 50 sasa hivi. Mimi bado mdogo.
Amesema ni 38.
Ndio uongo ule ule, mwambie akuonyeshe kitambulisho chako cha kuzaliwa. Yeah, mwambie akuonyeshe. Ndio uongo ule ule. Yule alikuwa mke wangu bro, mimi namjua yule vizuri. Alafu mimi sipendi kuanza tuanze eti kutoleana eti mimi nianze mimi na vitu vingi sana vya kuongea. Ila mimi bro na heshima, nimeumbwa na heshima. Hata kama tumeachana, hata kama katika kuachana kwetu amenizalisha mimi kuniletea mwanaume nyumbani, siwezi kuongea eti kila madhaifu yake. Yule alikuwa mke wangu, atabaki kuwa mke wangu. Kwa kama kuna madhaifu yametokea, mimi nimeshaongea, nimeshamaliza. Sasa hivi nafanya maisha yangu. Sasa hivi sina maisha, sasa hivi naishi kwa shida. Kwa huu sio muda wa mimi kuanza tu kufanya bato na yule mama kuongea ongea na hapana. Huu ni muda wa mimi kufanya bato na maisha yangu. Nihakikishe kila kitu changu kilichosimama kiendelee mbele, lakini sihitaji kuanza kuongea ongea sijui yule ni hivi na hivi. Nishamfuta kwenye maisha yangu. Umeona? Kwa mimi natembea kwenye njia zangu. Kama hataendelea kuongea ni yeye, ila ajue tu kabisa kwa Watanzania sio wajinga. Watanzania ukiwaambia kitu wanaelewa. Wanaelewa uongo na ukweli, kizuri na kibaya wanaelewa. Yeah.
Sawa. Vipi ndugu zake walikutafuta?
Mimi sijatafutwa na ndugu yake hata mmoja, wala mimi sija kumtafuta ndugu yake hata mmoja. Yeah.
Vipi kwa ndugu zako sasa wanasemeje kwa sasa?
Sijasikia kauli ya ndugu yangu yoyote. Nakumbuka kuna interview nilifanya na chombo fulani, wakampigia simu baba, akahitaji niongee naye, ndio kwa mara ya kwanza nikaongea na baba. Umeona, nikamsalimia akaitika, nikamwambia tutaongea kwa sababu niko nafanya interview, tutaongea baadaye private, akasema sawa. Yeah.
Sawa. Anasema wewe ndio chanzo cha yeye kuondoka sehemu yake ya kazi ya kwanza.
Sasa mimi ndio chanzo gani bro? Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye biashara yake. Mimi nilikuwa sijuani na sijui na wamiliki sijui wa vyumba wa nini. Alafu yani mimi ndio chanzo cha yeye kuondoka sehemu yake ya kwanza kivipi? Nikwambie kitu bro, mimi nisingependa niongelee hizo issue sana, hapana. Mimi ni mtu mwenye akili timamu. Au sio? Unapokuwa siongea kwa nia mbaya, naongea kwa nia nzuri, au sio? Mwehu anapokuwa anapiga kelele na we mzima ukapiga kelele kama anavyopiga yeye, ina maana hapo nyote mtakuwa mnafanana nini? Nafanana akili. Kwa kuwa yeye ni mtu mzima amejirudisha kwenye akili za utoto, basi mwache aendelee kufanya utoto wake wote wa kuzunguka mitandaoni na kuanza kuongea uongo. Ila mimi na akili zangu timamu. Kama na akili zangu timamu, huu ni muda wa mimi kurudisha afya yangu, huu ni muda wa mimi kurudisha kile nilichopoteza. Maisha yaendelee. Mimi na wazazi, umeona, japokuwa tulikuwa tuna ugomvi, lakini taenda kuwaomba msamaha ataisha. Hivyo basi watarudi kwenye matumaini ya kunitegemea mimi, si ndio hivyo? Kwa hiyo nahitaji kurudi sehemu aliponitoa yeye. Yesu alinitoa kwenye yale maisha ambayo nilikuwa nafanya mishemishe na mambo yangu. Hasa mimi nahitaji kurudi kule niendeleze kile kilichopotea. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo nisingependa mimi niendelee kuongea habari za yule mwanamke. Yeye kama anaongea mwache aongee, lakini Watanzania sio wajinga. Watanzania wanajua ukweli na uongo. Yeah.
Sawa. Sasa Mungu akisaidia mbeleni sasa ukitaka kuoa ni mwanamke wa aina gani sasa ambaye utahitaji kuingia naye kwenye ndoa ama mahusiano? Utahitaji tena mwanamke ambaye amekuzidi umri ama utatafuta mwanamke wa rika lako?
Blaza, mimi ni Mkristo, naishi kwa maandiko. Biblia yangu inaniambia kwamba mke mwema anatoka wapi? Kama mke mwema anatoka kwa Mungu, mimi siwezi kusema eti nitaoa mwembamba au mnene, au utaoa mrefu au mfupi, au nitaoa mdogo au mkubwa. Atakayeniletea Mungu ndiyo huyo huyo mimi taishi naye. Lakini kwa sasa hivi nakaa kwanza pembeni kidogo, naacha mapenzi yaendelee nilikavyo kwanza na nirudishe kile kilichopotea. Lakini na wasi wa Tanzania wasifanye watoto wadogo, au sio? So mtu kwa kuwa ametolewa asili zake kidogo, anahisi amedhalilika, anaenda kutunga uongo na kuongea kitu cha ukweli bro kinajulikana na kitu cha uongo kinajulikana. Wewe nikuulize swali bro, kwenye ndoa si ulikuwepo?
Nipo hadi yeah, nipo kwenye ndoa.
Si ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Ilikuwa ulivyoona wewe ilikuwa ni ndoa sio ndoa?
Kwa muonekano ule ulikuwa ni ndoa.
Ilikuwa ni ndoa. Haya, kwa nini anatumia TV yako wewe kusema kwamba ilikuwa sio ndoa?
Anasema alikulisha keki kwa mdomo lakini midomo haikugusana.
Ndio utoto naozungumzia huo. Yaani kuna mtu mzima akiongea utoto kama huo. Bro, niacheni tu mimi nifanye kazi, nitafute hela, nirudi kwa nilipokuwa. Mambo mengine atabaki anajua Mungu. Mungu ndo atabaki anafanyaje? Mimi siwezi kuhukumu. Mimi ni mtu wa kufanya maamuzi. Nimefanya maamuzi ya ku move. Umeona? Kwa hiyo swala la hukumu atabaki anatoa Mungu. Ukisema sijui tumelishana keki, midomo haikugusana, ni mambo ya kitoto bro. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa naonekana mdogo sana na na miaka midogo sana, lakini akili yangu inawaza vitu vikubwa na ina focus kwenye vitu vingi. Na ukitaka kuthibitisha hilo, mfuate private bila kuwa na kamera, kwa sababu kwenye kamera ataongea uongo. Mfuate kama yeye, mwambie vitokea hizi alivyoanza, alivyoingia kwenye biashara zako. Biashara zako zilikuwa kiasi gani, atakwambia. Ili ujue kama mimi natumia akili au sio? Lakini yeye mtu mzima kuja kuongea vitu vya kitoto inakuwa sio. Alafu mimi si tena namwambia kabisa aliyekuwa mke wangu asipende kuishi kwenye mitandao, aishakuwa mtu mzima. Huu ni muda wa yeye kurudi kwenye dini. Kama ataendelea kuwa Mkristo, aanze kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu, kwa sababu eji yake ni kubwa. Sio eji tena kuanza kugombana na watoto wadogo kwenye vyombo vya habari. Anakuwa anajivunjia heshima. Mbona kipindi yuko na mimi hakuwa hivyo? Alikuwa anakurufishana na watu wangapi? Mbona alikuwa yeye kwenye vyombo vya habari? Ina maana kwamba sasa hivi ndo anaonyesha kwamba mimi nilikuwa kiongozi wake ambaye ni mzuri, kwa sababu kipindi yuko na mimi alikuwa hana utoto. Lakini ametoka, tumeachana siku tatu tu sasa hivi, si ndio hivyo? Ashaanza utoto. Aongee vitu vya msingi, aongee vitu vya msingi. Yaani iko hivi bro, kwenye maisha usipende kuwa muongo. Wewe ongea tu bana, lile lilitokea, mimi nilikosea, Mwenyezi Mungu anisamee, IZ anisamee, kama tutarudiana, kama tutarudiana basi, lakini anisamee,
Lakini yuko tayari kurudiana naye.
abaki kilo, nisikilize, abaki kiroho safi. Ndio ingekuwa hivyo. Mimi nataka tu yani moyo wake ausafishe, lakini anavyoendelea kuongea uongo, anazidi kujichumia dhambi. Afu yule ni mtu mzima sana. Miaka bro haiongopi. Ukisema una miaka 10 hali ya kuwa una miaka 30, utaumbuka tu siku moja. Sijui umeelewa vizuri bro. Ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu japokuwa sina kitu, ila naishi, umeona, na anapumua kama kawaida. Mungu atanirudishia kilichopotea nani bro. Yeah.
Sawa. Nimekukuta huku unafanya nini?
Huku nilikuwa nimekuja hapa, kuna jamaa alikuwa ameniambia nimkute hapa jeti. Alikuwa na mazungumzo na mimi kidogo. Alichukua namba zangu za simu akawa amenipigia akaniambia dogo njoo, nikawa nimekuja hapa, nikawa ananipa ushauri. Ananiambia mdogo wangu usiwaze sana, unaona mwili wako umepungua. Umeona, hayo hilo ni tatizo kubwa, lakini kwenye maisha matatizo huwa ni sehemu yake. Umesikia? Kula, fanya mazoezi, usifikirie sana matatizo, fikiria jinsi ya kurudisha kilichopotea, maisha yaendelee. Kwa hiyo amenishauri sana, japokuwa kwenye maisha yangu mimi waga mimi nazingatiaga ushauri kuliko kitu chochote. Yeah. Umeona, kanishauri vizuri ndo maana na wewe unatokea. Yeah.
Na ratiba yako kwa siku, ratiba yako kwa siku kwa wakati huu ambao umeachana na mkeo ikoje? Ratiba yako ya siku.
Mimi sina ratiba kwa sababu ni mtu ambaye sasa hivi naishi mazingira magumu. Kwa hiyo mimi mtu ambaye anaishi mazingira magumu anaga ratiba. Au sio? Mimi kinachotokea mbele yangu chochote, kama nikipata hela ya kula jioni nakula, nikipata hela ya kula asubuhi nakula, nikipata hela hivi muda wote nafanya, lakini sina ratiba kama zamani, kwa sababu zamani nilikuwa na hela Mfukoni. Kwani nilikuwa napanga kwamba muda fulani nifanye 1 2 3, muda fulani nifanye 1 2 3, lakini sasa hivi sina ratiba. Yeah.
Sawa, neno moja kwa Watanzania kuhusiana na hiki kinachoendelea.
Nachoambia Watanzania ni kitu kimoja, wawe makini na mazungumzo wanaongea. Sijaangalia interview wanazozifanya mwanzo hadi mwisho, kwa sababu mimi sasa hivi na focus kwenye kurudisha kilichopotea. Lakini kama ni uongo Watanzania wataona ni uongo, kama ni ukweli Watanzania wataona ni ukweli. Ila mimi nilichoongea ni cha kweli. Sina haja ya kuanza kuzunguka kwenye media na kuanza kusema au kubishana naye kwamba yule ni yeye alichokiongea amejisikia kuongea yeye, lakini Mungu na yeye mwenyewe na wale wanaomzunguka wote wa karibu yake ndio wanajua ukweli wa maisha yetu. Yeah.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.